Malezi, ningependa kila mmoja wetu hapa aangalie malezi katika familia yake yanaendaje, kwa sababu kama inafikia hali kwamba baba anamuingilia mtoto wake ambaye amemzaa mwenyewe, sijui tunaelekea wapi. Iwapo walimu wa madrasa tunawapatia watoto wetu waende wakawafundishe dini, wawajenge kiimani, wakuwe katika makuzi yenye imani ya dini, hao na wenyewe wanawaingilia watoto wetu, sijui tunaelekea wapi. Sasa ni swala ambalo kila mmoja hapa anapaswa aliangalie, ajitafakari, halafu atafakari yeye na mwenzake, nini tufanye kutokana na huko ambako tunaelekea sasa hivi, kwa sababu kama tunavyofahamu, kila mmoja hapa ni mlinzi na kila mmoja ataenda kuulizwa kila alichokilinda. Tunaambiwa kwamba kila nafsi itaonja umauti, na tunafundishwa kwamba huko tunakokwenda kuna maswali kadhaa wa kadhaa ambayo muulizaji atamuuliza kila kiumbe. Sasa majibu tunayatengeneza hapa. Kama ni kumbukumbu, unatakiwa uanze kuzitafuta hapa, kwamba ni kumbukumbu ipi ambayo inaelekeza mafunzo bora au makuzi bora ya mtoto. Wananchi, sisi tumeajiriwa kwa ajili yenu kuwatumikia. Mna haki ya kupata huduma bora kutoka Jeshi la Polisi. Najua kuna changamoto nyingi sana zinazotokana na utendaji wa Jeshi la Polisi. Najua wakati mwingine kuna unyanyasaji mkubwa, kuna uonevu mkubwa na mengine kama hayo. Sasa tusaidiane katika kuyaondoa hayo. Mnisaidie na hawa wenzangu katika kuyaondoa hayo. Sio polisi wote, najua kuna polisi wengi sana ni wazuri, lakini wapo miongoni mwao wabaya ambao nyinyi mnaokuja kupata huduma za polisi ndio mnawafahamu zaidi.
Tulikuwa enzi za nyuma hatuna nafasi ya kupata hata kuongea na polisi mkubwa kama wewe, lakini kwa fursa hizi kwanza naweza kushukuru, alhamdulillah rabbil alamin. Jambo langu mimi ambao na malalamiko yangu makubwa sana, mheshimiwa umezungumza mambo mengi sana, lakini tunazungumzia kwanza kesi ya udhalilishaji. Kesi ya udhalilishaji inasababishwa na vitu vingi sana kama ulivyozungumza, hususan madawa ya kulevya. Ninapokaa mimi mheshimiwa, si bangi, si unga, si pombe za kienyeji, imekuwa ni sosi kubwa sana.
Basi hizi kesi hazishi, zitaendelea na kuendelea, kwa sababu njia mbili za kesi hizi ni kwamba kama nilivyosema mwanzo, ni kwamba kujitafutia maslahi na kudhalilishana. Pengine mtu ushamkera kwa jambo fulani, basi anatafuta sababu, aha, wewe kumbe hunijui mimi nani, eh? Basi anakutafutia kesi, anakubambikizia, matokeo yake uwe unakaa ndani peke yako, yeye yuko nje. Lakini itakapokuwa na yeye ametiwa ndani, basi si rahisi mtu kutafuta njia ya kukutia wewe kesi wakati anajijua kwamba yeye mwenyewe naye ataka ndani.
Na nilikuwa na hamu sana nikutane na viongozi kama nyinyi wa jeshi la polisi kwa kadhia ambayo iliyonikuta mimi mwenyewe binafsi. La kwanza nitazungumzia kadhia ya hili swala linalohusiana na ubakaji. Ubakaji bwana, hili swala hatujapata maelezo yaliyo rasmi ambayo yanayotosheleza ili ikathibitika kwamba huyu ni mbakaji au huyu kabakwa. Na wanatueleza kabisa kwamba tutawakomesha sasa hivi. Hivyo jamani, hili suala kwanza tuliandalieni mada, halafu kesho mtuwekee utaratibu, tuliangalie vizuri pamoja na nyinyi, tuangalie suala la ubakaji. Kwa